Bwana, mkononi mwangu hapa nina gazeti la Mwananchi limeandika ikiweka hapa, imekoleza kweli kweli wino wake, safari ya mauti.
Mwananchi unaanza nalo wewe? Ndio. Hii habari ya jana, hii juzi kuamkia jana, hii imeleta simanzi kubwa. Ndugu wa wote hao.
Ndugu hawa Ni afisa wa benki, dada zake watatu wafa ajalini wakienda kuzika ndugu.
Ndugu wanne.
Walizaliwa wanne na wote wamekufa wakiwaacha wapweke wazazi wao wenye umri wa miaka 80. Vilio vya gubika benki ya Absa, NSSF na Mzumbe walikokuwa wanafanya kazi. Unajua ando
Msiba mkubwa sana.
hakunaga msiba mdogo hilo labda
Huu mzito huu. Wao ni watu wazima, alafu wazazi wao ni wazee. Alafu wamefutika wote kwa mpigo. Pap. Wanne, wote waliozaliwa wanne wamefutika kwa mpigo. Alafu labda ndio walikuwa wanaenda nyumbani kwa wazee.
Walikuwa wanaenda kumzika ndugu, sasa itakuwa huko huko.
Huko huko.
Bwana sasa unajua nini, twende tukazike alafu twende tukawatembelee wazee pale. Sasa hapa kuna mambo mawili. Mimi sijajua ajali imetokeaje. Lakini kuna vitu ambavyo huwa natoaga sana angalizo linapokuja swala la safari. Wengi wetu huwa tunaendeshaga gari, mtu anakaa labda Bunju anafanya kazi Kariakoo ama Posta, na kukimbia kwake mara ya mwisho akimbia sana spidi 80 mbele, ikatokea bodaboda akapunguza, akakutana na taa mjini hapa. Kwa hiyo uzoefu wake unakuwa huwa kutoka Goba kwenda Posta, kutoka Bunju kwenda Posta.
Kwa hiyo hii unatoa angalizo kwa watu wengine.
Angalizo kwa watu wengine, sizungumzi ajali wala sijui uzoefu wao, lakini unamkuta mtu Mwenyezi Mungu kamjali ya kipando, anawakusanya sasa majamaa, ndugu na marafiki, bana, nachukua likizo, tutaenda Mbeya.
Wauzungumzie ajali hii. Maana hujui hao wala hujui nani kaendesha. Naam.
We baba, Mbeya hawa madereva wa mabasi waliosomea kabisa wanaendeshwa wawili, anakanyaga mmoja hapa mpaka Iringa, Iringa anachukua mwingine anamalizia. Wakitoka kule hivyo hivyo anaanza mmoja mpaka hapa, kwa sababu wataalamu wenyewe wamejiridhisha kabisa dereva mmoja akilikandamiza ili kutoka hapa mpaka Makambaku tunamlazimisha tu, kwa mwili wa binadamu katika ufanyaji kazi kitaalamu haiwezekani. Lakini wewe una gari yako ndogo, hujawahi kusafiri umbali mrefu, hujui eneo gani lina upepo, eneo gani migari huwa inafyatuka kuliko, kwa sababu unaweza kukutana na semi huko baba na yenyewe iko 100 ujue. Ikikupita kigari chako chenyewe kile kinoa kinacheza namna hii. Hiyo imekupita, haijakugusa wala nini. Je, umewahi kushika steering umepitwa na semi iko 120? Kwa hiyo mimi nitoe angalizo kwa ndugu, jamaa na marafiki zetu. Kuna kunyosha steering na kuendesha gari masafa marefu. Tutumie wazoefu. Unaweza ukakwepa kulipa 200,000 kumlipa mtu posho laki kwenda na kurudi. Wapo Biafra pale wamejaa kina Sele hao. Chukua dereva wa masafa haya awapeleke, mwende salama mrudi salama. Usilazimishe kuingia Moshi pale uonekane wewe umeingia na area Krismasi. Utalitafuta na kulitafuta. Unaweza ukaenda mara kwanza ukarudi salama, ukapita kidali mbele. Mimi naendesha sana. Wewe haiko hivyo. Hii ni taaluma ya watu
Basi bwana, huu ni msiba mkubwa sana sasa.
sana. Umeniuma kwa kweli kabisa kabisa kabisa.
Umesikitisha sana.
Kurasa za magazeti.